أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. صدق الله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku ya nne katika mfululizo wa mazungumzo yetu kuhusu uadilifu, na tunatizama uadilifu baina ya Uislamu na Umagharibi. Kwa lugha nyingine, mtazamo wa Uislamu juu ya dhana ya uadilifu na mtazamo wa kimagharibi. Lakini lengo ni kumurika harakati za Imam Hussein katika ardhi ya Karbala, safari yake ndefu ya kupigania haki na uadilifu, na ambapo sisi Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume na familia yake, kila mwaka mwanzoni mwa mwaka wa Kiislamu, mwezi wa Muharram mfungo 4, tunakaa kote duniani vikao si tu vya kuomboleza, lakini vya kutaja dhulma na kukemea dhulma, kuainisha dhulma zilizofanyika na ambazo zinaendelea kufanyika duniani. Tunarudia kusema kwamba risala ya mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliotumwa kwa mwanadamu, lengo lake kubwa lilikuwa iqamatul adli, kusimamisha uadilifu. Na kwa aya ya Qur'ani tunayoisoma mwanzoni mwa majlisi zetu inaonesha kwamba lengo kubwa la mitume lilikuwa kusimamisha uadilifu. Taban, na lengo la nchi na mataifa yote ni kupigania kusimamisha uadilifu, hasa uadilifu wa kijamii, al-adlu al-ijtimai. Katika mazungumzo yetu yaliyotangulia, mtakumbuka kwamba tulisema ili tuielewe dhana hii vizuri, tuna haja kwanza, namba moja, tuelewe uhusiano uliopo baina ya uadilifu na usawa. Kisha tukimaliza twende tuone uhusiano uliopo baina ya uadilifu na al-insafu. Na insafu ni nini? Tutaona maana yake. Kisha tukitoka katika al-insafu, al-adlu wal-insafu, tuone uhusiano uliopo baina ya al-adlu wal-mizan, uadilifu na mizani.
Na insha Allah tukimaliza twende tuone uhusiano baina ya al-adlu wal-haqu, uadilifu na haki, na hatimaye tuone dhana ya uadilifu na uhuru. Na haya yote utayakuta katika maneno ya Imam Hussein, na ni moja katika mambo ambayo aliyoyapigania Imam Hussein, utayakuta katika matamshi ya Imam Hussein, na ile thaura yake, maudhui yake makubwa yalikuwa ni haya. Kwa hiyo lengo letu twende pamoja tuweze kujifunza katika madrasa hii na tuweze kufikisha risala hii kwa walimwengu. Na mukhtasari wa yale tuliyoyazungumza jana unasema hivi kwamba si kila usawa ni uadilifu, na pia unasema kwamba majukumu yanapotofautiana na haki lazima zitofautiane. Tukitafuta usawa wa haki, lazima vile vile pawepo na uwiano baina ya usawa katika haki na usawa katika wajibu. Na tukaona aya za Qur'ani nyingi, Mwenyezi Mungu anakemea wale watu wanaojaribu kuvifanya vitu tofauti kuwa sawa. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, na aya nyingine nyingi, kwamba haifai vile visivyokuwa sawa mwanadamu avihukumu kuwa ni sawa au avipe haki sawa, walaysa dhakaru kaluntha. Na tukatoa mifano mingi. Leo tuliahidi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu kwamba tutahamia katika hatua ya pili, nayo ni kuzungumza kuhusu al-adlu wal-insaf, uadilifu na insaf. Sasa insafu maana yake ni nini? Na hasa kwa wale ambao hawajui lugha ya Kiarabu, lakini ni rahisi kulielewa. Kwa Kiingereza wanasema fairness, fair. Ukienda kwenye kamusi za Kiingereza na Kiswahili utaona kuna wakati wanasema fair maana yake ni haki, lakini pia wanasema fair maana yake ni kutokuwa na upendeleo. Sasa tulichukua hili la pili, al-insafu ni ile hali ya kutokuwa na upendeleo. Kwa hivyo kule kwa usawa na uadilifu tumeshatoka, japo tutarudi kuashiria baadhi ya mambo, lakini tujifunze kwamba katika maana za uadilifu ni kutokuwa na upendeleo, kwa lugha nyingine ni al-insafu. Katika nini? Katika mambo yote. Na hili ndilo ambalo tunataka tulione leo hii. Sasa inaonekana kwamba katika riwaya mbalimbali pameelezwa kwamba uadilifu ni insafu. Kwa hiyo ni zaidi ya at-tasawi, bali ni al-insafu. Sasa insafu yenyewe ni nini? Hili neno lina mzizi wenye herufi tatu: nuni, swadi na fa. Ndio mzizi wa neno, una herufi tatu: nuni, swadi, fa. Tunasema naswafa mathalan, ndio asili ya neno hili. Kiswahili wanasema ndio mzizi wa neno. Sasa unaweza kulinyambua pakawepo na mnyambuliko, kama kusema al-insafu, kama kusema ansafa, fulanun ansafa, yani hajafanya upendeleo. Ansafta, hujafanya upendeleo, kwa sababu asili yake ni hilo. Sasa uadilifu, hakuna anayepinga kwamba ni hali ya kutokufanya upendeleo. Tukisema Mungu ni mwadilifu, maana yake hafanyi upendeleo. Sasa hili neno baba ndilo linalozalisha neno unalolijua wewe, ambalo sisi Waswahili tunalo vile vile, neno nisfu.
Nisfu ni neno la Kiarabu, lakini maana yake ni nusu. Kwa hiyo sisi neno nusu tumelichukua katika lugha ya Kiarabu, tumelikata tu katika matamshi tunasema nusu, lakini asili yake ni nisfu, herufi tatu. Ina maana kama una 100, 50 ni nusu na 50 ni nusu, sio? Zote zinakamilisha kitu kimoja. Ndio maana nisfu, ansafa, nisfu. Sasa lina uhusiano gani na uadilifu? Tutizame kwa haraka haraka maulama hasa waliobezi katika lugha na mufradat, misamiati. An-Naisaburi anasema hivi, tusikilizane vizuri. Anasema haqiqatul insafi, uhalisia wa insaf, i'ta'u nisfi, ni kule kutoa nusu, fi taswiya, katika kufanya jambo liwe sawa. Naomba pigieni mstari neno at-taswiya. Tunarudi katika at-tasawi, usawa. Kwa hiyo ni kutoa nusu, wa fihi at-taswiya, na ndani ya hili neno kuna kufanya mambo yawe sawa. Lakini taswiya baina nafsihi wa baina sahibihi, baina ya mtu na mwingine na mwenzake. Najua haijaeleweka. Kwa mfano mimi na wewe, ninawezaje kufanya taswiya? Ninawezaje kufanya insafu? Ni kule kukupa nusu na wewe ukanipa mimi nusu, tukakamilisha moja. Haya, nusu katika nini? Yani maana yake ni kwamba maisha ya kijamii, mimi ninapokufanyia kheri, hiyo ni nusu, na wewe unatakiwa unilipize kwa kheri, utakuwa na wewe umetimiza nusu nyingine, inakuwa ni moja kamili. Ikipatikana moja kamili, maanake uadilifu umepatikana, na hapa panakuwa na atasawi. Sasa atasawi sio kila mara ni dhulma, kama tulivyosema, kuna usawa ambao ni uadilifu. Sasa napenda muelewe vizuri kwamba insafu kijamii ni pale ninapompa mwenzangu nusu alafu na yeye akanipa nusu. Nampa nini? Na ndivyo inavyotakiwa. Namfanyia la kheri nusu alafu na yeye ananifanyia la kheri, maisha yanasimama. Maisha yanaweza kuwa mu'tadila, yanaweza kuwa ni adila, yamesimama. Sio kusimama kwa maana hayaendelei, yani yanaweza kuwa ni maisha kijamii, kwa sababu unapofanyiwa na wewe unafanya kwa kadri ulivyofanyiwa. Kwa hiyo hiyo ni insafu. Sasa riwaya nyingine tutaziona hapa, na ninapokufanyia la shari na mimi nikakufanyia wewe la shari, wewe umenifanyia na mimi nikakufanyia, nayo ni insafu, nao ni uadilifu. Na ndio maana kisasu ni haki, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema tumefaradhishiwa sisi kisasi, kwa sababu kisasi kinasimamisha maisha, kinayafanya yasimame, yaendelee. Ikiwa hakuna kisasi, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mtu akionewa ndio yale, ukipigwa kofi kulia geuza na kushoto, ukinyang'anywa kanzu mpe na kikoi. Yaani mwizi akiingia nyumbani kwako akichukua TV unamwambia subiri subiri, na kuna redio pia. Maana yake ni kuendeleza nini? Dhulma. Lakini kisasi kinasimamisha uovu usiendelee. Na ndio maana Mungu akasema walakum fil qisasi hayatun. Maana yake mtu anapoua kisha akauawa, maisha yataendelea, kwa sababu tutasimamisha mauaji. Ndio maana Mungu anasema katika kisasi ndio maisha yanaweza kuendelea.
Kwa hiyo mtu anapofanya dhulma, anapokudhulumu na wewe ukamrudishia dhulma kwa kiasi kile kile, Mungu anasema wala usipinduke mipaka katika kisasi. Panahitajika takwa katika kulipiza kisasi. Faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma'tada alaykum, kama alivyokufanyia mfanyie. Ndio maana Imam Ali alayhi salam alipopigwa upanga na Almal'un Abdurrahmani ibn Muljim Almuradi, alitoa wasia kwa watoto wake. Alimwambia Alimamu Alhasan, ikiwa mimi nitakufa mkaamua kufanya kisasi, basi dharban makana dharba, kipigo kiwe vile vile cha kisasi, msizidishe. Wala yumathalu birrajuli fa inni sami'tu Rasulallah yaqul la yumathalu birrajuli walau, au Mtume akasema, akatutahadharisha, iyakum walmuthla walau bilkalbi alaquri, ole wenu na kumkatakata kiumbe wa Mwenyezi Mungu hata kama akiwa ni mbwa koko. Alkalbu alaqur. Kwa hivyo kisasi ni insafu na insafu ni adli. Haya, unasema basi shari kwa shari, alainu bil aini wal udhunu al anfu as-sin, hiyo ni insafu. Haya, unajiuliza, sasa ikiwa mtu umefanyiwa shari na wewe ukafanya shari, huo ni uadilifu? Nakwambia ndiyo, ni uadilifu, kwa sababu unafanya maisha yawe sawa sawa, unaondosha uonevu. Nakumbuka wakati fulani tuna bwana mmoja mwanasheria akitufundisha mambo ya sheria za kampuni, tukisoma wanafunzi chuoni, kisha pakatolewa maskhara ambayo sote tumeyazoea. Maskhara yenyewe ni kwamba bwana, Mpare bwana anaweza kuuza ng'ombe kwa kesi ya kuku. Yaani kuku ndio wanabishaniwa, lakini akauza ng'ombe ili apambanie kesi yake ya kuku ashinde. Yule mwanasheria akasema mimi namuunga mkono, kwa sababu kuachia dhulma iendelee maana yake ni kwamba watu watapoteza kuku wengi na ng'ombe baadaye. Acha apambane ili kuhakikisha kwamba dhulma iendelee. Haya alikuwa maneno yake, sio? Sasa tunataka kusema kwamba ni insafu pale kufanya kisasi, kwa sababu ni kuzuia dhulma isiendelee. Nadhani tuko pamoja bwana. Lakini aya nyingi za Qur'ani, kwa mfano katika Suratul Baqara, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bilma'rufi wa ada'un ilayhi biihsanin, kwamba mtu akiamua kusamehe hataulizwa kwa nini umesamehe. Na Mungu anasema vipi? Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani. Ihsani ni zaidi ya uadilifu. Yaani tunatakiwa tufanye uadilifu, lakini ukiweza kufanya zaidi ya uadilifu ukafanya ihsani ni jambo zuri. Ihsani ni kama vile wewe kudhulumiwa kisha ukasamehe, hiyo ni ihsani. Kwa hiyo Mungu anaamrisha watu kufanya uadilifu, lakini anaamrisha vile vile kufanya ihsani, na ndiyo maana katika Qur'ani amehimiza sana kusamehe. Miongoni mwa mahimizo yake ni aya hii katika Suratul Baqara, faman ufiya lahu min akhihi fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi biihsan, ada'ul fidya biihsan. Yoyote atakayesamehewa na ndugu yake, ufiya lahu. Haya, ukiwa una dhiki, fanadhiratun ila maisara, lakini mkifanya lile deni sadaka ni kheri. Kwa hiyo ihsani ni zaidi ya uadilifu. Tuko pamoja mpaka hapo, eh? Kwa hiyo insafu minan nisfi kama tulivyosema, na haihusu nusu ya jambo la kheri tu, hata jambo la shari. Ibn Adil anasema hivi, Tumsikilize vizuri. Haqiqatul insafi, ukweli wa insaf, i'ta'u nisfi, ni kule kutoa nusu. Fa innal wajiba fil uquli, kilichokuwa wajibu katika akili za binadamu, tarku dhulma, ni kule kuacha dhulma, kwamba mwanadamu asifanye dhulma. Tarku dhulma ala nafsi, mtu asidhulumu nafsi yake, kama tutakavyoona katika migawanyo ya uadilifu kuna adlul afradi, uadilifu wa mtu na nafsi yake. Yani nafsi yako vile vile inahitajia uifanyie uadilifu, na ndio maana ndani ya Qur'ani kuna aya nyingi Mungu anasema hatujawadhulumu bali wao wamedhulumu nafsi zao. Sasa dhulma ni kinyume cha nini? Uadilifu. Kila panapotajwa dhulma ndani ya Qur'ani pametajwa uadilifu. Kila ambapo Imam Hussein anaitaja dhulma, anaikemea, maana yake anataka kinyume chake, nao ni uadilifu. Sasa mtu kudhulumu nafsi yake maana yake ni kutokuifanyia insafu. Kutokuifanyia insafu maana yake hajaifanyia uadilifu nafsi yake. Kwa hiyo bwana huyu Ibn Adil anasema haqiqatul iman al-insaf, ukweli wa insafu, i'ta'u nisfi fa innal wajiba fil uquli tarku adh-dhulma ala an-nafsi wa ala al-ghairi. Uadilifu kwa watu wenye akili, insafu, uadilifu ni kuacha kufanya dhulma kwa nafsi yako na kumfanyia mwingine. Yani wewe usijidhulumu na wala usimdhulumu mwingine. Hiyo ndio insafu. La tadhlimuna wala tudhlamun, Qur'an inasema msidhulumu wala msidhulumiwe, yani pia usikubali kudhulumiwa. Qala al-Munawiyu al-insafu fil muamala al-adlu. Na hapa ndipo unapotaka. Huyu bwana anasema insafu ndio uadilifu katika muamala, katika maisha ya mwanadamu. Insafu ni uadilifu. Kisha anasema bi an la ya'khudha min sahibihi min almanafi'i, kwamba mtu asichukue kwa mwenzake vitu vyenye manufaa. Sikilizeni, illa mithla ma yu'tihi, illa kwa kadri ya kile na yeye anachokitoa. Yani nusu chukua na nusu utoe. Maisha haya ni kuchukua na kutoa, ni kutoa na kuchukua. Tutaona huko mbeleni uhusiano baina ya uadilifu na haki. Tutaona swali la msingi la kifalsafa lenye mjadala mkubwa kwamba je, kinachotangulia kwa mtu ni haki au ni wajibu? Ukisema ni haki, kuna mambo ambayo yatarattabu yatakayotokana na msemo wako huo. Ukisema wajibu ndio unaotangulia, vile vile kuna athari zake katika kusema hivyo. Sasa pima wewe kwamba kinachotangulia kwanza ni haki ya mtu au ni wajibu wa mtu. Sasa huo mjadala tunauahirisha mpaka wakati wake, lakini kinachotakiwa ni kwamba usichukue kwa mtu ila kwa kadri ambayo na wewe utatoa. Ukiwa na jamii inayopenda kuchukua tu, haiko tayari kutoa, ni mtihani. Yaani jamii hii si ya kiadilifu, haiwezi kusimamisha maisha adilifu. Umeelewana? Na bahati mbaya jamii yetu ya Kiislamu ni jamii inayopenda kupokea kuliko kutoa. Kwa lugha nyingine, haina insaf, haina uadilifu. Ukikuta watu ambao wao ni kulaumu tu, kwa nini hatupewi? Shiari yao ni haki zetu, haki zetu, wanaimba kila mara haki zetu, hauwasikii wakiimba wajibu wetu, wajibu wetu. Ujue kuna mtihani. Hizi balaa zote unazoziona, si kila anayeandamana anawajibika kweli, si kila anayeandamana ni anawajibika kisha hakupewa Haki yake. Hapana. Sisi ni umma wa kulalamika, sisi ni umma wa lawama, yaani umma ambao hata ukamsaidia ndugu yako vipi, lakini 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 haziishi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini haziishi? Bahati mbaya sasa tuna mpaka wazazi ambao akisaidiwa na mtoto hata asaidiwe vipi haridhiki pia. Na huyo mzazi ni mtihani, eh? Aziife anamtaka mtoto achukue vyote vyake, amwambie chukua, alafu akishampa vyote wakae watizamane, maisha yataendelea. Akishazaa hataki kujua haki ya mke wa mtoto wake, hataki kujua haki za watoto wa mtoto wake, anaamini kwamba yeye ndio mwenye haki namba moja. Na mke akijaribu kusimama tu anamwambia mimi nisingemzaa ungempata wewe, maana yeye ndio mwenye haki zote. Sasa sampuli namna hiyo ya kuwa na mentality ya kuchukua tu lakini kutoa hauna, ndio almarhumu Ayatullah As-Sayyid Muhammad Ash-Shirazi ana kitabu cha siku nyingi sana kidogo alikiandika. Unwani ya kitabu chake Anfiqu likai tataqaddamu, toeni ili muendelee. Yani umma unataka kupokea tukupokea, hauwezi kuendelea. Tulipokuwa tunataka kupokea tukupokea, ndio tumefikia hapa, sio? Nchi zinazopewa zinapewa kisha zikapangiwa. Ukipewa sana utapangiwa pia. Tena hupangiwi tu mambo mengine, utapangiwa hata namna ya kutumia ulichopewa. Kile ulichopewa pia utapangiwa utumie vipi. Na ndio tatizo letu hili. Kwa sababu sisi tunataka kupewa tu. Unasema nchi yetu imefikia mahala inakopesheka. Yaani hiyo ni sifa. Hiyo ni sifa kubwa sana, tunafaa kupewa. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa la umma na ulimwengu wa tatu. Ndio misikiti yetu leo hii watu wanakwenda misikitini sio kutoa, wanakwenda kuchukua. Laita ingekuwa wanakwenda kuchukua thawabu tungesema alhamdulillah na salawatu tungepiga, lakini wanakwenda kuchukua vitu maadia. Kwa hiyo yule msikiti ambao mkienda sitochukua siutaki. Yule shekhe ambaye nikienda sitochukua kwake pia simtaki. Shekhe wangu, shekhe langu ni yule ambaye nikimnongoneza napata chochote. Lakini kama hatoi chochote ana roho mbaya huyu, hafai. Lakini jiulize, umempa nini na wewe? Unampa nini? Kwa hiyo taifa lolote lile ambalo watu wanafikiria kutoa kabla ya kupokea lazima liendelee. Taifa lolote ambalo watu wanafikiria kupokea kabla ya kutoa, hili taifa litakuwa la watumwa. Wangojee tu wenzao waseme wala dhalin, kazi yao amin, hakuna nyingine. Hawawezi kuendelea. Wao ni samina wa ata'na. Na hiyo jamii maana yake imeshindwa kusimamisha uadilifu, haina insafu, sio jamii ya kiadilifu. Wanapokuja huku kwetu wale wa magharibi na wanapokuja kuwekeza, huja kuchukua, hawaji kutoa. Tumeelewana? Jamii ingekuwa inatoa na kuchukua, inafanya insafu, tumeshaelewa maana insafu, sio? Ingekuwa jamii ya wanadamu inachukua na kutoa, inatoa na kuchukua, kwa kadiri inavyotoa ndivyo inavyochukua, dunia ingekuwa ni pepo. Tumesema wakati fulani, na kwa wale waliosoma kijitabu kile cha uhalisia wa utandawazi ataona kwa takwimu, tumeandika kwa takwimu kwamba kuna kitu kinachoitwa FDI. FDI kirefu chake ni Foreign Direct Investment, uwekezaji wa nje. Jamani, nchi zetu za Afrika na Asia si tunawaalika wawekezaji? Tunaalika nani? Wawekezaji. Wawekezaji nkina nani? Ukienda kwa mfano Tanzania kwenye taasisi inaitwa TIC, ni taasisi ya serikali inayosimamia uwekezaji. Ili uwe mwekezaji lazima uwe na dola laki kadhaa umezileta katika nchi yetu.
Utasajiliwa TIC, eh? Na nchi nyingine Kenya, Uganda na Afrika kwa ujumla na nchi za Kiarabu kuna uwekezaji, nchi za Asia na dunia sasa hivi inapigania kualika watu nje wawekeze. Hii lugha si mmeizoea jamaa? Kwa Kiarabu inaitwa istithmar. Mwekezaji ni yule anayekuja na fedha zake anataka kuzalisha katika nchi yenu. Sasa kila mwaka nchi zetu zinaonyesha takwimu kwamba kwa mwaka huu wawekezaji wamewekeza dola mathalan bilioni 1 katika nchi fulani. Watu wanashangilia kwamba uwekezaji umezidi. Mkweli si kweli? Na mawaziri wakisimama katika majukwaa, katika mabunge, wanatoa takwimu, wanaonesha kwamba kadiri gani uwekezaji umezidi na unaelezwa una manufaa gani. Taban kwa dhahiri unayaona, umeongeza ajira, yani uwekezaji ni kiwanda kimefunguliwa na Mchina, kwa hiyo kuna Watanzania 1000 wameajiriwa. Unaambiwa unaona hizo faida, ahlan wa sahlan. Lakini konsani yangu ni moja, yule mwekezaji amekuja kutoa au kuchukua? Swali, amekuja kutoa au kuchukua? Hakuna mtu anaweza kusema amekuja kutoa. Kama chambo, mimi nakiita nchambo, kama chambo cha kuvua samaki, huyu Mtanzania ni bilioni 1, yeye amechukua ngapi? Amevuna ngapi? Kwa nini takwimu zinatuonyesha ameleta ngapi, hazituambii amechukua ngapi? Insafu hamna. Tumesema anisfu, kwa kadri alivyoleta na yeye awe amechukua. Dunia hii Mungu kaibalance kama tutakavyoona uadilifu, yani hajaweka neema zote mahala pamoja. Si kuna wengine wana mafuta, alafu wengine wana dhahabu, wengine sijui wana tanzanite, wengine sijui wana gesi, wengine sijui wana uranium, wengine sijui wana kopa, wengine sijui wana madini gani yale ya Kongo. Asilimia karibu 70 duniani kote yako Kongo, wanaita dhahabu ya bluu. Kwa hiyo Mungu kagawa, lakini mimi ninapohitajia nitachukua mafuta, alafu na wewe unahitajia kwangu ambacho hauna, sio? Kisha na mimi ninakupa, maisha yanaendelea, si ndio insafu hiyo? Kwamba mwenye mafuta ampe asiyekuwa na mafuta mafuta, alafu na yeye hana gesi, sio? Mimi nitampa gesi kwa sababu yeye anahitajia gesi, mafuta na vingine. Uranium ni muhimu, ni energy muhimu, acha hayo makapi yanakuja kutengenezewa mabomu ya nyuklia, lakini nuclear energy ndio umeme rahisi kuliko wowote duniani. Kwa hiyo sisi tukiwa tunatumia umeme wa maji ni nchi zilizopitwa na wakati. Pakiwa na ukame umeme unakatwa, sio? Na umeme ni ghali. Kwa hivyo umeme ukiwa ghali, nikitengeneza shati langu Tanzania litakuwa ghali tu, sio? Kwa sababu limetumika, limezalishwa kwa gharama kubwa. Yule mwenye energy inayotumia madini ya uranium, nuclear energy, anazalisha kwa gharama rahisi sana. Akija sokoni duniani kuuza, si atanishinda tu, kwa sababu uzalishaji wake ulikuwa rahisi. Kwa hivyo akiingia sokoni, hata akiuza bei ya chini atapata tu faida. Mimi nikiuza ya chini napata hasara, nitafunga duka. Kwa hivyo insafu ni hii mali aliyoigawa Mwenyezi Mungu duniani, pawepo na insafu, pawepo na adlu katika kubadilishana wanadamu, pasiwepo na dhulma. Nadhani tunaendelea kuelewa maana ya insafu, adl kwa maana ya insaf. Kwa hiyo bwana huyu anasema ni kule kuchukua kwa mwenzako manufaa kwa kadri hiyo hiyo ambayo na wewe unatoa. Sasa hivi unazungumzia vitu tangible vinavyoweza kuguswa, kuonekana, eh? Lakini kama tutakavyoona jamaa, suala alihusu tu vitu vinavyoweza kuhisika kwa hawasi alkhamsa, lakini vitu vya kimaana, kwamba uadilifu ni pale ambapo unapofanyiwa jema na wewe unafanya jema.
Huu ni uadilifu na maisha yanakuwa mazuri kwa watu ambao hata si Waislamu wanaosoma kwenye vyuo vikubwa vikubwa, madigrii yao wanasoma ethics, maadili. Katika vitu wanavyovisoma ni kwamba kilele cha akhlaqi na tabia njema ni kumfanyia mtu yale ambayo wewe unapenda ufanyiwe na kujizuia kumfanyia mtu vitu ambavyo wewe hupendi ufanyiwe. Wanasema ni kima cha akhlaqi, ni kilele cha maadili. Na Mtume amelisema hilo, wanafalsafa wa Kigiriki, wa Kimagharibi na wengine wote wanakubaliana na hilo kwamba lile unalopenda ufanyiwe na wewe mfanyie mtu, si ndio insafu, nisfu na nusu, eh? Alafu lile usilolipenda kwamba ufanyiwe na wewe usilifanye. Lakini kuna mjadala hapo, tutakuona huko mbeleni, kwa sababu kuna watu wanapenda mambo ya kipumbavu sasa hivi, eh? Wamependaje ya kipumbavu yanawatoa katika akili, na akili ni katika mizani kama tutakavyoona tukizungumza uadilifu na mizani. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya insaf, na insafu ni uadilifu. Ar-Raghibu al-Isfahani anasema hivi, tumsikilize. Anasema al-insafu huwa muqabalatu al-khairi min al-khairi wash-sharri min ash-sharri bima yuwazihi, ni kukabili, ukakabiliana na mtu katika kheri kwa kheri, yani kakufanyia kheri na wewe mfanyie kheri, na katika shari kwa shari kwa kinacholingana, bima yuwazihi. Na hili neno bima yuwazihi lipigieni mstari, kwa sababu minal muwazana ambalo linatupeleka kule katika almizanu ambayo tutaizungumza. Kwa hivyo kumbe insafu ni hata katika la shari litakapofanywa, mtu na yeye akalipiza shari kwa shari, kafanya insafu, kwa sababu atazuia shari kuendelea kufanyika. Walakum fil qisasi hayatun, na hiyo ni insafu, na insafu ni al-adlu. Nataka kidogo tuweke kituo, twende pamoja mpaka kwa sahibu hadha al-maqam, mwenye makamu haya mwenyewe al-Imamu al-Hussein. Al-Imamu al-Hussein katika ardhi ya Karbala alivuka daraja ya insaf akaenda katika daraja ya nini? Al-ihsan. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Tuelewe hii insafu, sio? Nyie mnafahamu kwamba Imamu Hussein amefika katika ardhi ya Karbala na akayatawala maji kabla ya jeshi la Yazidi kufika, sio? Si mnafahamu hilo? Kafika mto Furati uko chini yake, anakuja na watu takriban 1000. Mtu aliyetumwa na Ubaidullah ibn Ziyadi, jina lake ni nani? Al-Hurru ibn Yazidi Ar-Riyahi. Bwana huyu Hurru ndio mtu wa kwanza kuingia Karbala pale, anamkuta Imam Hussein, alafu ametoka safari ndefu. Nyie mkihadithiwa, mnahadithiwa mnaona ni hadithi tu, lakini yakikufika utayaelewa. Safari ndefu ya jangwani, jua ni kali, mtu ana kiu, yeye na wanyama wake, anakwenda kumuua Imam Hussein. Imam Hussein ndiyo anayempokea. Mkisikia joto, sio joto la Dar es Salaam, eh? Wala la Zanzibar wala la Mombasa ambapo nyie mmeshawahi kwenda mkatembea. Maeneo yote hayo joto ikifika 40 ni mtihani mkubwa. Mimi leo napata taarifa, mmoja katika walimu wetu ananitumia ujumbe, ananiambia leo sisi Kuwaiti joto limefikia 56. Ukigawanya nusu ya 56 ngapi?
Ha? 20 na ngapi? Ha? Hiyo nusu yake ikiwepo kwetu hapa Moshi tunasema joto kali, kwa sababu sheria za kimataifa joto likifikia 50 tu, nyuzi joto 50 degree centigrade 50, hairuhusiwi watu kutoka nje wakafanya kazi kama wajenzi na wengine, ni marufuku kimataifa, kwa sababu ni rahisi mtu kuanguka. Na kwa wale waliowahi kusafiri katika maeneo ya joto, utagundua kwamba pakiwa na joto, kunywa lita kadhaa za maji ni kawaida na hauendi chooni, yote yanatoka kwa jasho. Yaani mtu kila unayekutana naye nguo zote zimeloa, anabubujika jasho tu jasho. Wakati huu ambapo kuna teknolojia, kuna AC, kuna nini, majengo yanajengwa kwa namna, kuna njia za katikati za kupitisha hewa. Sasa hao wametoka safari ndefu, wakifika pale hoi wanamkuta Imam Hussein waliokuja kumuua. Amri ya Imam Hussein ni kwamba waachieni jamaa watumie maji. Sio hivyo tu, na wanyama wao. Sio hivyo, kuna bwana ananukuu kwamba alikuwa akitetemeka kwa hali ilivyokuwa, hata maji hawezi kunywa. Sasa Imam Hussein akamsaidia. Hiyo ni daraja ya juu ya ihsani, sio insafu, sio adli, ni zaidi ya adli. Na hivi ndivyo alivyokuwa al-Imam Hussein. Katika maneno ya Imam Hussein yasikilizeni, alafu myapime kwamba mimi na wewe tunayaweza. Imam Hussein anasema hivi katika hadithi ya Imam Hussein, lau shatamani rajulun fi hadhihi al-udhuni, lau mtu angenitukana kwa sikio hili, yani akaja katika sikio hili akanitukana akanitusi. Hadithi inasema wa auma ila al-yamini, akaashiria sikio lake la kulia, kwamba lau angekuja mtu kwa sikio langu la kulia akantukana akanitusi, tusi gani lolote lile. Imamu anasema wa'tadhara li fil ukhra, kisha akarudi kwenye sikio la kushoto akaniomba msamaha. Laqabiltu dhalika minhu, mimi ningemkubalia. Umeelewana jamaa? Haya, jipime wewe kwanza. Huyu bwana alokutukana kwa sikio la kulia, utampa fursa azunguke la kushoto? Tunataka tujue insafu maana yake ni, tumesema hata katika shari kwa kadiri ile ile, eh? Haya, wewe utampa fursa? Tizamini madereva kwenye magari wakiendesha tu, wakikosewa wanafanya nini? Na mimi mara nyingi kutoa mfano wa Waislamu wanaendeshwa sana na munkar, kwamba jambo likiwa la Mungu basi wewe usijali chochote. Sio Uislamu huo. Mara kadhaa tumeona Waislamu wakibeba jeneza alafu wanapita barabarani, wanazuia magari kupita, hawana kibali, hawana chochote, sio? Kisha amekufa Muislamu lazima tuzike, sio? Nani kakwambia ni haki uzuie wengine wasipite? Hawajafiwa wao, uliofiwa wewe, sio? Haya, yule bwana akijaribu kupita, si mnajua kinachotokea? Ha? Ni shari tu, kama vile ile hasira ya kifo yote wanamhamishia jamaa. Haya, sio yalomuua bwana, wala yeye hana maumivu hayo. Tuelewe maana ya insaf mabwana. Kwa hiyo mihemko haitakiwi, bali kinachotakiwa ni nini? Imam Hussein angekuwa na mhemko kiasi hicho, lakini haya ndiyo maneno ya Imam Hussein. Tukisema tuko katika madrasa ya uadilifu ya Imam Hussein, maanake ni haya. Hebu yapime wewe katika maisha yako, yapime kwamba ndugu yako tu mlozaliwa pamoja kachukua kitu chako pale chumbani, wewe unamfanya nini? Umerudi shuleni, ni mtoto, ni kijana wewe, unaambiwa chakula chako fulani kala, unamfanya nini? Kama amekula fulani, fulani kala, unalipokeaje? Unalichukulia vipi? Haya, namuuliza mtoto, wewe kijana, leo hii Vile vituko vyote unavyomfanyia mzazi wako hausikii, unapita ukapetuka. Uko tayari kesho kuvistahamili kwa watoto wako? Uko tayari kuvibeba, kuvihimili? Si ndio insafu hiyo eh? Na dunia inakwenda inazunguka jamaa, ikizunguka inakwenda inafikia zamu yako, sio? Kama tadinu tudanu. Dunia inazunguka, sio kuzunguka huko unakojua tu, inazunguka inakupitia na wewe zamu yako pia eh? Si dunia inazunguka jamaa? Wewe si ulikuwa kijana, sasa si imefikia mzunguko, umekufikia sasa, mvi zinakusogelea, ni zamu. Kwa hiyo tujue uadilifu kwa maana ya insafu hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuondoka Maka kwa khiari yake, aliondoka kwa sababu jamaa wanataka kumuua. Ndio ukweli, sio? Mtume ameondoka Maka kwa sababu jamaa wanataka kumuua, lakini miaka kadhaa baadaye Mtume amekuwa na nguvu, ameiteka Maka. Insafu inasemaje? Insafu si ndio yale nusu kwa nusu eh? Na wale mabwana wengine walijua, oh, leo tumekwisha. Yale tunayasema kila mara. Na sahaba mmoja alikuwa na mtazamo ambao si wa bwana Mtume, kwa sababu wote masahaba wa Maka muhajiruna wana makovu na maumivu walioyapata kutoka kwa watu wa Maka. Leo wanarudi, masha Allah, wameshinda. Kwa hiyo jamaa mmoja katika masahaba akaanza kuimba, alyawmu yaumul malhama, alyawma tusbal hurama, leo ni siku ya chinja chinja, leo ndio malhama hiyo eh? Minallahmi eh? Chinja chinja leo, leo ndio siku wanawake warembo tutawateka. Mtume anamtuma sahaba, anamwambia mrudishe huyo jamaa. Anasema nini huyo? Anatuharibia mambo. Sisi hatuko namna hiyo bwana, fikum rasulullah eh? Anamtuma sahaba mwingine aseme alyawmu yaumul marhama, leo ndio siku ya rehma, leo kwamba tunakwenda zaidi ya adlu, tunakwenda kwenye ihsan. Inna Allah yaamuru bil adli wal ihsan, na hiyo ni daraja. Na huyu mtume babu yake na al-Imam al-Hussein ndio mwalimu wake. Ndio maana katika riwaya tutakazoziona huko mbeleni, maanake muda umekwenda, tunakomea hapa, ni pale Muslim ibn Ausaja alipokuwa amepata fursa ya kutaka kumuua Shimri, kuua adui, kichwa cha maadui. Kisha Imam Hussein akamzuia, akamwambia la, mimi nachukia sana kuwa sisi ndo tutakayeanza uadui, hatuko tayari kuanza, acha waanze wao, iwe sisi tumejilinda kutokana na uadui wao. Akamnyima kuanza yeye, kama ambavyo Imam Ali alipowaambia watu wake wa karibu kwamba huyu Abdurrahmani ibn Muljim, mimi ninataka maisha yake na yeye anataka kunimaliza, uridu hayatahu wa yuridu katli. Haya ni maneno ya Imam Ali. Mimi nataka uhai wake, namsaidia, amekuja kuomba kipando, nimempa. Watu wakamwambia uktuluhu qabla an yaktulak, kwa nini usimue kabla hajakuua? Maneno ya Imam Ali, la yajuzu alqisasu qabla aljinaya, haifai mimi nifanye kisasi kabla ya yule anayefanyiwa kisasi kuwa amefanya kosa. Mimi nitakuwa ndo mkosa mimi eh? Kwa Imam Ali hakufanya hilo. Ndugu zangu, leo tutakomea hapa. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.